Fahina qaruba awanu wadhi hadha alhabib alanat samawati wal ardu wa man fihinna bitarhib. Na zamani zilipokurubia zama, zilipokurubia nyakati za kumzaa huyu mpenzi, zamani zilipokurubia nyakati za kumzaa huyu alhabib, huyu mpendwa, alanat samawati wal araduna wa man fihinna bitarhib, zilitangaza mbingu na ardhi na walio katika mbingu na ardhi makaribisho. Umeelewana? Manake mbingu na ardhi zilidhihirisha tarhib, makaribisho ya kumkaribisha mpendwa huyo. Habib fa'il bimaana mafuli, eh? Sawa jamaa. Wamtaru judi lilahi ala ahli lwujudi tathijja, na mvua za ukarimu wa Mungu, mvua za ukarimu wa Mungu au ukarimu wa kimungu, ala ahli lwujudi tathijja, zinamiminika juu ya watu wa ulimwengu. Umeelewana? Na mvua za ukarimu, mvua za upaji wa kimungu, manake ukarimu wa Mungu, ala ahli halujudi, juu ya watu wa ulimwengu, tathij, zinamiminika. Umeelewa? Hii ni hali, ni hikayatul hali, kwa maana wakati ule sasa zama zilivyokuwa zimekaribia, mbingu zikatangaza, yani zikatoa, zikaeka wazi makaribisho ya kumkaribisha mbingu na ardhi zikafanya hivyo, alafu na mvua. Katika hali hiyo mvua za ukarimu wa Mungu zikawa zinamiminika, kwa maana kule kuletwa kipenzi kile, muokozi wa ulimwengu ambaye sasa ndo anaingia katika ulimwengu huu, kumefananizwa na mvua inayomiminika itakayowanufaisha watu, kama ambavyo mvua ikinyesha watu wanapata neema hisii, chakula, maji ya kunywa, wanyama, maziwa yatapatikana na kila kitu kitapatikana kwa kunyesha mvua. Basi na hapa napo kwa kuja huyu bwana, ukarimu huu aliouleta Mungu utawanufaisha walimwengu. Kwa hiyo ukarimu ule ukawa umefananishwa na nini? Na mvua. Kwa hapa pana idhafatul mushabbahi bihi lilmushabbahi, ndio ikawa amtaru aljudil ilahi ala ahli alwujudi tathij, na hiyo tathij ni tarshihi ya tashbihi. Tumeelewana eh? Walsinatul malaikatu bitabshiri lilalamina taije, na ndimi za malaika zinatoa sauti kwa kubashiria walimwengu. Ndimi za malaika taiji zinatoa sauti bitabshiri lilalamina, kwa kuwabashiria walimwengu kwamba jamani, ye haya neema yaja hiyo. Walqudratu kashafat qinaa hadha almastur, na kudra ya Mwenyezi Mungu imefungua kifiniko, yani imefungua barakoa la huyu mwenye kustiriwa. Manake huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa amestiriwa katika matumbo ya mama yake anadhihiri sasa, kama vile uso uliokuwa umefichwa kwa barakoa unavyoweza kudhihiri ukaonekana na watu wote. Walqudrat, na qudra ya Mwenyezi Mungu, kashafat qinaa hadha almastur, imeweka wazi barakoa la huyu mwenye kustiriwa huyu, au kifiniko cha huyu mwenye kustiriwa. Liabruza nuruhu kamilan, ili idhihiri nuru yake hali ya kuwa kamili. Fi alami dhuhur, Katika ulimwengu wa kudhihiri, nuran faqa kulla nur, hali ya kuwa ni nuru iliyozidi nuru zote. Sawa jamaa. Wa anfadha alhaqu hukma, na imepitisha haki hukumu yake, ala man atamma Allahu alayhi ni'ma, juu ya ambaye ametimiza Mwenyezi Mungu juu yake neema. Haki imepitisha hukumu yake juu ya ambaye ametimiza Mwenyezi Mungu juu yake neema, min khawasil umma, katika watu mahsusi wa umma, katika watu mahsusi wa umma, yani walioteuliwa, watu maalumu katika umma. An yahdhura inda wadhihi umma, kuhudhuria zamani za kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kumhudhurikia mama yake. Manake kuna khawas ambao walimhudhurikia Bibi Amina wakati wa kumzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeelewana eh? Wanfadha alhaqu hukma ala man atamma Allahu alayhi nima min khawasi lumma an yahdhura inda wadhihi umma, imepitisha haki hukumu yake juu ya ambaye ametimiza Mwenyezi Mungu juu yake neema yake katika makhususi wa umma, kumhudhurikia zamani za kumzaa Mtume mama yake. Sawa. Tanisan lijanabiha almasudi, kwa ajili ya kupumbaza kwa ajili ya kupumbaza hadhara yake yenye kufanywa njema. Kwa ajili ya kupumbazwa hadhara yake almasuudu, yenye kufanywa njema au yenye kutiwa furaha. Musharakatan laha fi hadha simati almamdud, na kushirikiana naye fi hadha simati almamdud, katika kitanga hiki chenye kukunjuliwa, na kushirikiana naye huyo Bibi Amina, kwa maana kumhudhurikia kule kwa ajili ya kuipumbaza janibu yake, yani hadhara yake Bibi Amina iliyofanywa njema na kwa ajili ya kushirikiana naye katika kitanga hiki chenye kukunjuliwa. Asema sasa, anataja waliohudhuria, asema fahadharat bitawfiqi llahi as-sayyidatu Maryam wa sayyidatu Asiya, akahudhuria kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Bibi Maryam na Bibi Asiya. Wama huma min alhuri alain, na walio pamoja na wawili hao katika huru lain. Maana katika hadhara kama ile huhudhuriwa na wanawake, sio? Ehe. Kwa hiyo waliohudhuria pale ni Bibi Maryam, Bibi Asiya, wema katika wanawake wa peponi, halafu na wengine hurul ain, wanawake wengine wa peponi. Man qasama Allahu lahu min asharafi bilqismati alwafia, ambao amewagawia Mwenyezi Mungu ambao amewagawia Mwenyezi Mungu min asharafi, katika utukufu, bilqismati alwafia, kwa kigawanyo chenye kutekeleza, kigawanyo kilichokamili. Fata alwaqtu alladhi rattaba Allahu ala hudhurihi wujuda hadha almaulud, akapanga Mwenyezi Mungu ukaja wakati ambao, fata alwaqtu alladhi, ukaja wakati ambao rattaba Allahu ala hudhurihi, amepanga Mwenyezi Mungu juu ya kufika wakati huo, wujuda hadha almauludi, kupatikana mtoto huyu. Ule wakati sasa ukawa umekuja umefika, eh? Fanfalaka subhu lkamali minan nuri an amud. Infalaka subhu lkamali, ikapasuka asubuhi asubuhi ya ukamilifu, minan nur, Nayo ni nuru. Fanfalaka subhul kamali minan nuri an amud, ikapasuka asubuhi ya ukamilifu, ikapasuka asubuhi ya ukamilifu kutokana na nuru, ana amudi, kutoka katika nguzo amudi, ambayo hapa makusudiwa nuru ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subuhul kamali manake ukamilifu ulio kama asubuhi. Infalaka, tukisema asubuhi imepasuka, manake ni kule kuingia asubuhi, kudhihiri asubuhi. Kwa kana kwamba asema ikadhihiri asubuhi ya ukamilifu, maana ukamilifu ulio kama asubuhi ukadhihiri kutokana na nuru ambayo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana amudi, kutoka katika amudi nuri, nguzo ya nuru ambayo ni wale wazee wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habaraza alhamidul mahmud, akadhihiri mwenye kumsifu, mwenye kumhimidi Mwenyezi Mungu, mwenye kusifiwa. Mudhina lillahi bitadhimi wasujudi, hali ya kuwa ni mwenye kukiri kwa Mwenyezi Mungu au mwenye kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, bitadhimi wasujudi, kwa kumwadhimisha Mwenyezi Mungu na kusujudi na kumsujudia. Sawa? Au hali ya kukiri kwa Mwenyezi Mungu kwa kumwadhimisha, hali ya kumkiri Mwenyezi Mungu kwa kumwadhimisha na kumsujudia. Allahumma salli wa sallim ashraf as-salati wat taslim. Ee Mola wangu wa haki, mswalie na muokoe swala iliyotukufu, wa taslim, na kuokoa kuliko kutukufu, ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin raufu rahim, bwana wetu na mtume wetu Muhammad mpole mwenye kurehemu. Sawa. Haya, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.